Utamaduni wa Kiafrika pamoja na makabila na mila zake zinavutia na nyingine zinaweza kukuacha mdomo wazi kwa mshangao. Kama bara mama, Afrika ina sifa ya ardhi kubwa yenye urithi tajiri na iliyojaa tofauti mbalimbali za kitamaduni. Afrika ina utamaduni wake ambao unatofautiana sio tu kutoka nchi moja hadi nyingine, lakini pia ndani ya mikoa au maeneo ya nchi husika. Kwa miaka mingi utamaduni wa Kiafrika umejikita katika mazingatio madhubuti ya mfumo wa imani, mila na desturi mbalimbali. Afrika ina nchi 54 na inachukua takriban asilimia 16 ya idadi ya watu wote ulimwenguni. Ukweli ni kwamba ndani ya nchi hizi 54 tofauti na za kipekee kuna zaidi ya makabila 3000 tofauti ya Kiafrika. Binafsi navutiwa sana na tamaduni za kabila la Masai wa Tanzania na Kenya, na huwa navutiwa sana na jinsi wanavyotunza mila, desturi na tamaduni zao ambazo ni chanya kwa jamii. Makabila mengine ninaovutiwa nayo wakati mwingine kwa kuyasoma katika muda wangu binafsi, ambayo kwa kiasi kikubwa huonesha mila za kikabila zinazovutia za Kiafrika na tamaduni za Kiafrika halisia zilizochanya. Siwezi kuacha kuyataja makabila ya Hadzabe, Zulu la Afrika Kusini, Bushman, San au Khoisan, kabila la Ndebele na kabila la Samburu la kaskazini mwa Kenya. Kwa kiasi kikubwa makabila haya kwa karne nyingi yamezidi kutunza tamaduni na desturi za Kiafrika bila kutetereka. Ingawa katika karne hii ya utandawazi unaelekea kuwa tishio kubwa kwa makabila mengi ambayo yanajaribu kutunza utamaduni wa Mwafrika. Majuzi kupitia comment mojawapo niliona kutoka kwa mfuatiliaji mmoja wa makala zetu nyingi tunazowaletea hapa, nikakutana na jambo ambalo likanivutia kutaka kulijua. Nipende kusema kwamba binafsi nimeshangazwa na tamaduni za kabila za Wahimba. Nimefuatilia kwa undani kabila hili. Nimekutana na mambo ya kustaajabisha kuhusu tamaduni za kabila hili. Kaa nami katika makala hii ili kujua mengi ambayo yanagusa tamaduni za kabila zilizopo hapa barani kwetu Afrika. Wahimba wa Namibia kwa muda mrefu wamewavutia watu wengi duniani kwa sura zao nzuri zilizopambwa kwa udongo mwekundu na desturi zao za kikabila. Wanaweza kutambuliwa vyema zaidi kama watu wekundu, huku sehemu zao za juu zikiwa wazi na zikiwa zimepambwa kwa mchanganyiko wa mafuta ya wanyama na udongo mfinyanzi kama urembo, hasa kwa wanawake. Ni kabila ambalo bado wanafuata njia zao za jadi ya maisha licha ya ushawishi wa kisasa na utandawazi. Unaweza ukawaona ni wa ajabu kweli kweli katika njia zao. Historia inasema kuwa Wahimba na Waherero walikuwa ni wamoja, na kundi hili kubwa la watu lilihamia katika maeneo ambayo kwa sasa yanapatikana katika nchi ya Namibia na Botswana. Kabla ya kuvuka mpaka wa Angola, makundi haya mawili yaliyokuwa na asili ya kuzungumza lugha ya Kibantu na walitoka ukanda wa Afrika Mashariki karne nyingi zilizopita. Katika miaka ya 1800, Namibia ilikumbwa na ugonjwa hatari wa ng'ombe. Ng'ombe wengi ambao Waherero waliwategemea kwa ajili ya kitoweo walikufa, na kabila hilo lilikabiliwa na shida kubwa. Kitu hiki kilifanya baadhi ya kundi kuanza kuhamia kusini zaidi mwa Afrika na kuanza kuchunguza maeneo tofauti ili kuongeza nafasi zao za kuishi. Kundi kubwa la watu lilianza kutengana na sehemu kubwa ikihamia zaidi kuelekea kusini mwa Afrika na kujulikana kama kabila la Herero. Kundi la wale waliobaki wakawa warithi wa chimbuko la kabila la Wahimba tunaowajua leo hii, wakienea katika maeneo ya Kunene na Omusati nchini Namibia, wakihusisha idadi ya jamii ya watu wake zaidi ya 50,000. Maisha yao yanahusisha imani kubwa, mila na tamaduni ya kumwabudu Mungu wao ajulikanaye kama Mukuru. Jinsi wanavyowasiliana na Mungu wao ni kupitia moto mtakatifu uitwao Okuruo. Wanachoamini ni kwamba moshi wa moto mtakatifu hupanda kuelekea mbinguni, kitu ambacho huwawezesha kuwasiliana na mababu zao wa kale. Katika kila kijiji utakuta moto mtakatifu ukiwaka. Moto huo ukiwashwa hauruhusiwi kuzima kwa muda fulani, na kila familia ina mlinzi wa moto ambaye kazi yake ni kutunza moto huo mtakatifu kwa kuchochea kila mara. Wanawake huwa na mzigo wa jukumu kubwa la kufanya kazi nyingi zaidi kuliko wanaume.
Karibu 80% ya kazi za jamii huwa ni jukumu la wanawake. Kazi kuu za wanaume ni kuchunga mifugo, ujenzi wa nyumba na siasa. Urembo kwa kiasi kikubwa ni kitu cha muhimu sana na ni jadi kwa wanawake hata wanaume pia. Wanawake hutumia masaa mengi kujipamba kwa vito vilivyotengenezwa kwa metali, ngozi za wanyama na kadhalika. Mitindo tata ya kusuka nywele kwa wanawake huwavutia wengi. Moja ya jambo la kustaajabisha kwa Wahimba ni kwamba wanawake hawaruhusiwi kutumia maji kwa kuoga au kusafishia nguo zao. Wanaume pekee ndio wanaruhusiwa kupata maji kwa ajili ya kuoga na kusafishiwa nguo zao. Kando na kupaka udongo mwekundu kwenye ngozi zao, wanawake wa Kihimba huoga kwa kujifukiza moshi kila siku ili kudumisha usafi wa kibinafsi. Wanawake hutumia mimea, hasa majani na matawi madogo ya miti ya komifora yenye harufu nzuri kama ya ubani na manemane. Hujifukiza moshi mzito. Baada ya muda, kutokana na joto, wataanza kutokwa na jasho jingi na kujisafisha miili yao. Huko ndo kuoga kwao. Maajabu. Lakini kubwa zaidi la kushangaza ni hili hapa. Ni kwamba Wahimba wana historia na ndefu na mila ya kubadilishana wake ambayo imekuwepo kwa karne nyingi miongoni mwa watu wa kabila hili. Tamaduni hii inajulikana kwa jina lake kama Okujepisa Omukazendu, ambayo inamaanisha kutoa mke kwa mgeni. Kulingana na matakwa ya utamaduni huu, mume anaweza kumruhusu mke wake kulala na mgeni yoyote wa kiume aliyefika kulala nyumbani kwa mwenyeji wake. Wakati mke anapewa mgeni kwa ajili ya kulala naye, mume wake lazima alale katika chumba tofauti au kwa mke mwingine. Kama hakuna chumba cha ziada na hana mke mwingine, basi mwanaume anatarajiwa kulala nje. Endapo mgeni huyo wa kiume akija na mke wake mwenyewe, anaweza kufikia makubaliano na mwenyeji wake ambaye ni mwanaume ya kubadilishana wake kwa usiku huo. Wanaume ndio wakuu wa familia zao na wana haki zaidi kuliko wanawake. Wanaume hawa hufanya maamuzi mengi, huku wanawake wakibaki na kazi za kuzaa, kulisha na kutunza nyumba. Cha kushangaza, wanawake wengine hawaoni shida kabisa juu ya utamaduni huu na hawajali kujitoa na kulala na wanaume wengine. Wanawake wengine pia hutoa marafiki wa kike kwa waume zao. Ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo, basi hufanya bila kusita. Wanaona kuwa kitendo hiki ni ishara ya urafiki, kuimarisha uhusiano na kudumisha upendo katika jamii. Tamaduni hii huonwa na watu wa kabila hili kwamba inapunguza uwezekano wa wanaume au wanawake kuchepuka. Huruhusiwi kuendeleza hisia za kimapenzi na mke wa mwenzako au mume wa mwenzako, hata kama uliachwa kuwa naye kwa usiku mmoja, yani no feelings attached. Wanandoa wengi wa kabila la Wahimba pia hushiriki katika kubadilishana na kupeana wake kwa sababu wanatafuta ladha tofauti ya tendo la ndoa au kukidhi udadisi au ufundi mpya wa mambo ya wanandoa chumbani. Ajabu, watu wa jamii hii pia wanaona tamaduni hii kuwa ni njia mojawapo wawezayo kuonesha fadhili kwa wageni wao au marafiki zao. Kwa miaka mingi wanawake wa kabila hili hawakuruhusiwa kuwa na sauti yoyote katika swala hilo, lakini walipaswa kuzingatia ipasavyo wanaoambiwa na waume zao. Ingawa sasa wanawake wanaweza kukataa, lakini lazima bado walale katika chumba kimoja na mgeni hata kama hawakukutana kimapenzi. Mwanamke anaruhusiwa kukataa ikiwa hampendi mwanaume au mgeni aliyefika. Wananchi wengi wa Namibia na Waafrika wengi wameukataa na kuulaani utamaduni huu, huku wakiutaja kuwa ni ubakaji kwa sababu unahusisha kulazimisha wanawake kulala na watu wasiowajua. Wanawake wengi pia wameomba msaada kwa kuwa uamuzi wa mwisho ni waume zao. Aprili 11 mwaka 2014, mbunge wa chama pinzani kwa jina la Kazeongere Jeundo alisema kuwa tamaduni ya kubadilisha mke inabidi utunzwe vyema, kwani ni zao la umoja na urafiki kwa kabila la Wahimba. Kwake hakukuwa na ubaya wowote kwa marafiki kuamua kulala na wake au waume za kila mmoja wao. Na kwa kipindi kirefu kumekuwa na vuguvugu juu ya tamaduni na mila hii kwamba inapaswa kukomeshwa kwa sababu inachukuliwa kama mila hatarishi ambayo inawaweka watu wengi katika hatari ya kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Huku Namibia ikiwa na viwango vya juu vya VVU na ukimwi, utamaduni huu ukiendelea, unakuwa haujasaidia kupambana na wimbi la magonjwa kama haya. Cha kusikitisha, imekuwa ni mila inayopendwa na bado ni tatizo kubwa hadi leo hii katika jamii ya kabila la Wahimba huko Namibia. Kabila hili hufuata tamaduni za kuwa na wake wengi, polygamy. Pia wanafanya ndoa zilizopangwa mapema. Wasichana wadogo wameolewa na wenzi wa kiume waliochaguliwa na baba zao. Hii hutokea punde tu baada ya kubalehe. Hii humaanisha kwamba wasichana wenye umri wa miaka 11 na kuendelea huozeshwa. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria nchini Namibia na hata baadhi ya Wahimba wanakipinga. Lakini hata hivyo kimeenea sana katika kabila hili. Mahari huhusisha mifugo ambayo ni chanzo cha uchumi wao. Na pengine sifa bainifu ya kuvutia juu ya kabila hili ni mapambo yake ya kipekee. Rangi tofauti ya miili ya wanawake waliojipaka udongo mwekundu wakiwa na mitindo mizuri ya kustaajabisha ya nywele iliyofafanuliwa na imekuwa sawa na kivutio cha utalii katika safari yoyote ya eneo la Kunene. Mitindo ya nywele inaashiria hali, umri na hadhi ya kijamii. Ukiachana na tamaduni ya kubadilishana wake, kabila la Himba ni wakarimu na wacheshi wenye upendo kwa kila mgeni watakayemkaribisha. Don't take this as an opportunity. Una mtazamo gani na makala hii? Bila shaka umejifunza kuhusiana na utamaduni wa kabila la Himba. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.